Mje vipenzi vyangu, taimu ya umbea. Umbea ni afya. Mje mchangamshe akili, mchangamshe ubongo, mchangamshe mandonga yenu, mandonga yakae sawa, mambo yaende, mambo yawe bulbul. Mchangamshe akili, mchangamshe ubongo. Nimemleta kwenu Bi Isha, Isha Mashauzi. Nilimletaga hapo nyuma wiki kama 2-3 zilizopita, lakini leo baada ya kutangaza tu mahusiano yake na mwenziwe, mpenzi wake, kibenteni wake, msili wake mwenyewe kwa sasa hivi, penzi lake jipya, uba lake jipya lililotimiza mwaka mzima. Alikuja akalitangaza. Hakutaka kutangaza mahusiano yake mapema Isha. Aliacha kwanza ili ampime mwanaume, amuone, je, huyu mwanaume ni mwanaume kweli? Ni mwanaume na ngai, ni mwanaume na nusu, ni mwanaume anayenifaa, ni mwanaume anayenipenda kweli mimi kama Isha, au ni mwanaume tu ili mradi ananipenda tu, ili mradi mimi labda najulikana, mimi msanii, mimi vipi vipi, Kwa alimwacha aone kama anampenda kweli, alimweka kwenye kipimo chake cha interview yake. End of the day akafanikiwa. Subhanallah, do. End of the day akafanikiwa kujua kumbe anampenda kweli. Baada ya kufanikiwa ndio akaona amtangaze kwa watu na watu wajue kuwa ana mpenzi, ana mwandani wake, ili wale mapanyabuku wanaume wanaomsumbuaga Isha waache nini kumsumbua. Na kweli Isha ametangaza uba lake jipya, watu wamelijua, wanaume mapanyabuku wanaomsumbua Isha wakapunguza kumsumbua. Ushaona. Lakini kuna balaa lingine jipya limezuka. Sijui mnanielewa, mpo eh? Mpo. Nacheka kama mazuri. Nimeumia kidole, nipeni pole jamani, nipeni pole. Wakati na rekodi video kuna kitu kimeniangukia hapa, kimeniumiza. Basi balaa lingine jipya limezuka ndugu zangu, wambea wenzangu, vipenzi vyangu, mnaopenda ubuyu, msiotaka kupitwa na mambo, mnaojiona nyinyi kila siku bila kuja kwenye peji ya madam hamna raha. Na mimi sioni raha mpaka niwalete umbea kama huu. Balaa jipya limezuka. Binadamu wana hasadi, binadamu wanajua kuhusudu wenzao. Unajua bwana, binadamu anaweza akakufanyia kitu bila sababu tu za msingi, ili mradi tu akukomoe, au akishakufanyia vile anaona labda akifanya vile wewe utakuwa yani akishakukomoa labda ukiwa una furaha au ukiwa umeharibu hicho kitu ambacho labda umekifanya au umekitangaza au umekionyesha, yani hivyo. Akishafanya hivyo akikukomoa, yeye moyo wake wa baridi, moyo wake umetulia. Husda, acheni husda, acheni roho mbaya. Yaani binadamu wanashindwaga kufanya kitu mpaka wanategemea mtu aanzishe. Akianzisha mtu na wao wanajitokeza hapo hapo. Unaweza wewe ukawa umekaa uelewi elewi, una biashara yoyote ya kufanya, ukasema ngoja nikaange miogo. Nikishakaanga miogo niitoe niweke barazani. Unanielewa? Niweke barazani hii miogo, niuze, nitapata riziki 200 300. Haitanipita, nitapata riziki yangu na maisha yangu yataenda. Basi wakati ule una plani wewe kuchukua ile miogo ukaange, watu wamekaa wametulia, wametuliza makomo yao na mabichwa yao tu. Wametulia tu, kama ile miogo sokoni walikuwa hawaioni. Kama wao plani za kukaanga miogo walikuwa hawazijui, au kama utasema walikuwa hawajui kama miogo inauzwa au ni biashara. Ukichukua tu ile miogo ukikaanga ukiweka barazani, wanakupa siku ya kwanza, wanakupa siku ya pili, siku ya tatu unamkuta jirani yako Mama Asumani kakaanga miogo kama ile ile, tena kashusha bei. Wewe miogo yako unauza mmoja 200, yeye anakuja kuuza 150. Kapunguza 50 nzima. Fanya masiala nini? Husda. Husda. Kapunguza shilingi 50 nzima. Wewe unauza 200 ili mradi usiuze, yeye anayeuza 150 auze. Watu watakimbilia wapi? Watu watatoka wataenda kwa Mama Asumani. Maana kachumbari ndo ile ile unaotengeneza wewe. Miogo ndo ile ile unayokaanga wewe. Wewe ya kukaanga na Mama Asumani ya kukaanga.
Kwani watu wasitoke wakamkimbilia Mama Asumani anauza miogo ya 150? Wewe mwenzangu na mie mwenye miogo ya 200 unauza 200, ndo unabaki tena unachunda wewe na miogo yako, sura inakupalama, sura inakushuka kama paka mzee, unabaki tena uelewi, miogo yako mtu kashakuhusudu, anakaanga, anauza yeye, wewe tena uuzi, unabakia pwipwa, una lolote ya bechi ya chede ya pechi ya roro. Jamani, wenye husda wapo, mwache husda. Mnapenda kuona kila siku mambo yetu hayaeleweki, maisha yetu yanakuwa magumu, mambo yetu ovyo. Acheni husda, tumechoka na husda mnazotufanyia nyie panyabuku wa kike. Mupo mwache husda. Sasa walichomfanya Bi Isha bwana ni kama kumuhusudu. Alimtangaza bwana yake vizuri tu, mkalalamika, Kibenteni unamlea sijui nini, anamlea mwanaume Kibenteni anatumia hela zake sijui kwa ajili ya mwanaume, sijui mwenyewe ndo furaha yake, mwenyewe ndo anayempa raha. Nyinyi mnamuona Kibenteni mwenyewe alishawajibu mtoto kwa mama yake. Kwangu mimi huyu mtu mzima, hata kama mnamuona Kibenteni, lakini kwangu mimi huyu mtu mzima ananipa raha na mimi nampa raha. Mtasemaje Kibenteni? Ukweni kashapelekwa Isha, wako wamempitisha, wamemkubali, mawifi wamemkubali, wewe uogopi? Wifi hajasema kakake analelewa, wala mkwe hajasema kakake analelewa. Wewe mwenzangu na mie wa nje, mbalale mbalale tu na lolote usioeleweka. Mama Juma umekaa kibarazani, kazi umbea kusema wenzako, ukamwambia Isha analea Kibenteni. Wewe una nini? Huyo baba Juma pengine wewe ni mtu mzima. Huyo baba Juma naye ukute ni mtu mzima. Ushanielewa? Sio mtoto mdogo wala sio saizi ya vibenteni, lakini akuhudumia, kujali, kuonyesha upendo. Kila siku analala nje, anarudi amekunywa pombe, anarudi kalewa, anakubutua, nenda kwenu hutaki, unang'ang'ania ugali. Lakini huyu unayemwambia mwenzio analelewa na Kibenteni, mambo yake ndo anaenda, anapata penzi jipya, penzi zuri, uba huru, ananenepa, anaenjoy na penzi lake, anafurahia na penzi lake. Mashangazi oye! We uogopi? We uogopi? Mpo? Ehe. Kwa hiyo ndo hivyo. Nyinyi mnamwambia Kibenteni anamlea mwenzio, ndo furaha yake, ndo penzi lake, ndo huba lake huru. Sasa bwana, limeibuka balaa. Watu walikuwa wanamsema Isha kwamba analea Kibenteni, mwanaume wake Kibenteni, ndo mwanaume huyo huyo amemDM. Sio, mnanielewa? Watu wamemDM mwanaume wake Isha, tena wengine watu wazima tu na wengine watoto wa mwaka 2000. Message watu tunazo na tutatamba nazo. WanamDM, wanamtongoza. Haya, mnamtongoza nini? Mlisema huyo Kibenteni, mlisema ana sura nzito kaa uji wa muogo, uji wa bada, mlisema huyo sijui afai, mlisema mwanaume wenyewe mweusi kaa mkaa, mwanaume wenyewe sijui apendezi, akivaa haeleweki, sijui akienda kama anarudi miguu kaa kachomekwa, sura yake nzito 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 kaa uji wa uchungu wa msibani. Yaani mlimsema maneno kibao. Haya, kitu gani? MnamDM, mnamtaka wa nini? Mwacheni Isha ale raha zake. Mafisadi mshaanza. Suni tu mnamharibia penzi lake, mnamharibia raha yake. Yaani mtu kawatambulisha juzi, leo tayari mshaanza kumtongoza bwanake. Mukome, mumuache jamani.